Kwa lazima ujue unaishi kizazi cha, kama unaishi kizazi cha thamani, tafuta nawe kuwa wa thamani. Juzi nilikuwa safari Dodoma, si ndio? Kwenye mji unaitwa mji wa serikali, mji wa Mtumba. Wamejenga maofisi ya wizara. Nikasema ise, hao watoto walioko sasa hivi watakaozaliwa wana neema kubwa sana. Yaani wasiposoma ni wao wana vichwa vyao vimeharibika. Yaani serikali imetengeneza miundombinu ambayo ukiwa pale, yaani unasema kweli niko mahali nafanya kazi. Majengo mazuri ya kisasa na wameyapangilia vizuri. Kwa hiyo nikakumbuka hata hao wanaosema siku zote kwamba serikali haijafanya chochote chochote, sijajua, labda hawajatembea, hatuwezi kujua, si ndio? Maana huwezi kumsemea mtu. Lakini haliingia akilini kama wenzetu walikuwa wanasafiri kutoka Mwanza mpaka Dar wanatumia siku 5 au wiki, leo unatumia masaa, afu na ujasiri kabisa mbele ya kamera unasema serikali haijafanya chochote. Mimi nimesafiri na SGR Dodoma Dar es Salaam, acha kabisa bwana. Kuna kazi zimefanyika nzuri na kubwa. Sasa itakuwa ni kituko cha mwaka 2025 kama wewe ni wa thamani, unaishi kizazi cha thamani na hujijui kwamba wewe ni wa thamani. Moja. Mbili, huna kitu chochote cha thamani. Kwa lazima hapa pakae vizuri. Zile injili tu za kuhubiriana pepo toka pepo toka, akili pia haikui. Lazima tufundishane vitu ambavyo vinatengeneza akili yako na ufahamu wako. Kwa hiyo jamani, somesha watoto. Mbona hutaki kusema amina? Na walinde watoto wako, na waombee watoto wako. Lakini njia bora ya kulinda watoto wako, wekeza kwa Mungu. Hakuna aliyewekeza kwa Mungu aliyewahi kupata nini? Kupata hasara. Kwa wajinga wataendelea katika nchi, masikini hawatakoma katika nchi. Hata wazungu wanaojifanya wao wameendelea, kule kuna maskini wanaotisha kuliko kwetu. Kwa hiyo tusidanganyane hapa. Dunia sasa hivi ni kijiji. Hata wao sasa hivi vitu vyote viko wazi. Na wapumbavu pia hawatakoma kwenye nini? Na wenye uelevu hawatakoma, na wenye akili hawatafanya nini? Ila sasa ni wewe kutafuta kujiondoa kwa wajinga, kujiondoa kwa maskini na kujiondoa kwa wapumbavu, ukawa mwenye akili. Jina la Bwana libarikiwe.